Utukufu. Asante kwa ajili ya wakati huu ambao umetupa neema watoto wako kuwepo imani mwako. Asante kwa ajili ya muda huu tunapoenda kuiangalia maneno yako ya uzima. Tunaomba Bwana ukatufundishe neno hili litakalotupeleka kwenye maombi. Tunaomba ukatuhudumie sawa sawa na mapenzi yako, yaliyo yetu yakawe chini, yaliyo yako yakainuliwe juu, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tutasoma kitabu cha Luka sura ya 18 na mstari wake wa kwanza. Maandiko yanasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, amchi Mungu wala ajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane, alikuwa akimwendeendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijiajia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemayo yule kadhi dhalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. 7, ninaomba niendelee. Na Mungu je, atawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Na waambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona habari ya kadhi dhalimu na habari ya mwanamke huyu mjane ambaye Yesu akatoa mfano akasema, akawaambia kwa mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii alisema kwa mfano, sio kwamba palikuwa na huyo mtu, ila alisema akawaambia kwa mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Lakini akasema palikuwa na kadhi dhalimu mji fulani, hamchi Mungu na wala hajali watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu kadhi dhalimu alikuwa ana deni, anadaiwa na mwanamke mjane. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke mjane alikuwa anamdai huyu kadhi dhalimu, alikuwa akimwendeaendea kila wakati kuhitaji deni. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba alipwe kile anachokidai. Sasa huyu kadhi dhalimu ambaye alikuwa anadaiwa alishupaza shingo, akawa hataki kulipa deni la huyu mwanamke mjane. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini